Muda fulani uliopita nilisikia kuhusu mfungwa aliyekuwa gerezani kwa muda mrefu ambaye alimaliza kifungo chake na kuachiliwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi alikuwa mtu huru. Lakini badala ya kufurahia uhuru wake, alijikuta akiiba gari kisha akasubiri polisi wafike wamkamate. Basi ukweli ulijulikana kwamba alitaka akamatwe. Unaona, gereza ndilo lilikuwa karibu kila kitu alichowahi kujua, na uhuru pamoja na majukumu yake yote, mahitaji na madai. Basi hayo hayakuwa tu mambo yasiyozoeleka kwake, bali pia yalikuwa yanamtisha kiasi. Hakuwa amejiandaa kwa maisha ya nje. Alikuwa anajisikia nyumbani zaidi akiwa ndani, nyuma ya nondo. Na nikafikiria kuhusu ukweli kwamba kuna mfano wa kiroho hapa. Uhuru tulio nao katika Kristo si rahisi kila wakati kuumudu. Kwa kweli ni rahisi, labda rahisi kidogo wakati mwingine, kurudi nyuma kwenye aina za kidini za kisheria ambazo umezoea. Wakati mwingine ni rahisi zaidi, unajua, kufuata seti ya sheria ambazo mtu anakupa badala ya kutegemea Roho wa Mungu kila siku kwa hekima katika kufanya maamuzi mengi. Unajua, baadhi ya wale waliokuja kwa Kristo hawaelewi kikamilifu baraka za uhuru uliomo ndani ya Kristo. Sasa Paulo anataka waumini wanaoishi katika eneo la Galatia na kila mmoja wetu pia tukue katika kuelewa uhuru tulio nao kama Wakristo ndani ya Kristo. Kwa hiyo leo tunaporudi tena kwenye Wagalatia sura ya 3, Paulo anaanza kufichua baadhi ya faida za Injili ya neema. Orodha yake inaanza na faida ya kuwa wana. Anaandika hapa katika mstari wa 26 kwamba katika Kristo sisi sote ni wana wa Mungu kwa njia ya imani. Hiyo inamaanisha kwamba sisi sote tuna Baba wa mbinguni na tunagundua pia kwamba tuna familia kubwa sana. Paulo anataja hapa katika mstari wa 27 kuhusu waumini wote waliobatizwa katika Kristo na waliovaa Kristo. Paulo ameeleza kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio unaotuleta katika mwili wa Kristo, familia ya Mungu. Fikiria ule wakati unapokutana na muumini mwenzako kwa mara ya kwanza. Labda umesimama kwenye foleni dukani au umeketi karibu nao darasani au labda kwenye basi la mjini. Na mara tu unapogundua kwamba mtu huyo ni Mkristo, licha ya tofauti zozote unazoweza kuwa nazo, je, huoni undugu wa karibu? Naam, huyu ni ndugu yako. Huyu ni dada yako katika Kristo. Na unagundua kama Paulo anavyoandika katika mstari wa 28 kwamba huyu mwenzako, muumini, Myahudi au mataifa, haijalishi kabila lake, awe mtumwa au mtu huru, hadhi yake kijamii, awe mwanaume au mwanamke, hiyo ndiyo jinsia yake, basi mmekuwa mmeunganishwa kama wanachama wa familia ya Mungu. Basi Paulo anaandika hapa katika mstari wa 29, kama ninyi ni wa Kristo, basi ninyi ni wazao wa Ibrahimu, warithi kwa ahadi. Haya, hapa kuna faida nyingine ya Injili ya neema. Wakristo ni wazao wa Ibrahimu. Kwa maneno mengine, sisi ni wazao wake wa kiroho na hivyo warithi wa ahadi ya kumilikiwa na Mungu kwa imani tu. Sasa tunapoingia sura ya 4 hapa, Paulo anapanua juu ya nafasi mpya ya waumini kama warithi. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, maadamu mrithi ni mtoto, hana tofauti na mtumwa ingawa yeye ndiye mmiliki wa yote. Paulo hapa kama vile anachovya kalamu yake kwenye wino wa utamaduni wa sheria za Kirumi. Kisheria, mtoto atakuwa na kuwa mmiliki wa mali yote. Lakini akiwa bado mtoto, kwa kweli, Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili, bado yuko chini ya mlezi na wasimamizi hadi, mstari wa pili unaendelea kusema, hadi siku atakapotangazwa kuwa mtu mzima. Paulo anaandika katika mstari wa 3, vivyo hivyo sisi pia tulipokuwa watoto tulikuwa watumwa wa mafundisho ya msingi ya dunia. Paulo anapotumia neno sisi hapa, anazungumzia hasa Wayahudi walioko katika makanisa ya Galatia.
Sisi watu wa Kiyahudi, Paulo anamaanisha, tulikuwa tumefungwa chini ya sheria ya Musa. Na unajua nini? Hakuna mtu aliyeweza kuitimiza. Lakini kulifika wakati ambapo hawa Wayahudi kwa namna fulani walikuwa kiroho. Na hili tunalisoma katika mstari wa 4, lilitimizwa kupitia kuja kwa Kristo hapa katika utimilifu wa wakati, ambayo ina maana Yesu alizaliwa kwa wakati kamili katika mpango wa Mungu. Paulo anaandika, Mungu alimtuma mwanawe aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria. Sasa kwa sababu mwana wa Mungu alitimiza sheria kikamilifu, alistahili, kama inavyosema mstari wa 5, kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria. Maisha kamilifu, kazi ya kutosha ya Kristo mkombozi wetu, iliruhusu waumini wa Kiyahudi na wa mataifa vilevile, Paulo anaandika, kupokea kule kufanywa wana. Kwa maneno mengine, kulingana na sheria ya Kirumi, hii inamaanisha wamepewa haki zote za mrithi mzima wa mali ya baba yao. Hivyo basi, hapa ndipo Paulo anapolenga. Kwa nini mtu yeyote Galatia au mahali pengine popote angependa kurudi tena kwenye utumwa chini ya sheria hii kama mtoto? Kwa nini mtu yeyote angependa kuwa na orodha ya sheria za kufuata badala ya kufurahia kama watu wazima waliokomaa uhuru katika Kristo? Kwa nini mtu yeyote angependa kubadilisha uhuru katika Kristo na utumwa wa kiroho? Na kwa hilo Paulo anaongeza faida hii hapa kwenye mstari wa 6. Na kwa sababu ninyi ni wana, Mungu ametuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu akilia, Abba, Baba. Kwa maneno mengine, sasa tunaweza kumwita Baba yetu wa mbinguni kwa jina la upendo, Abba. Na kwa njia, watoto katika siku za Paulo walikuwa wakitumia neno hilo mara kwa mara kumwita baba yao. Inaweza kuwa kama vile tunavyotumia neno baba au dad. Sasa basi, katika hatua hii Paulo anatoa onyo kadhaa dhidi ya injili hii ya uongo ya uhalisia wa sheria. Anauliza hapa katika mstari wa 9 kwa nini baada ya kuja kwa Mungu kwa imani wasomaji wake wangependa kurudi tena kwenye sheria na kuwa watumwa tena upya. Lakini hiki ndicho hasa hawa Wayahudi wa sheria, hawa walimu wa uhalisia wa sheria wanachohimiza, na baadhi ya watu wa Galatia wanaanza kufanya hivyo. Sasa wanasisitiza kufuata sabato zote za Kiyahudi na sikukuu pamoja na taratibu zote, na Paulo anawaomba Wagalatia wakumbuke jinsi alivyokuwa akiishi alipokuwa nao, jinsi walivyompokea kwa furaha pamoja na Injili aliyohubiri. Paulo anawaomba hapa katika mstari wa 12 anapoandika, kuweni kama mimi nilivyo, kwa maana mimi pia nimekuwa kama ninyi. Kwa maneno mengine, Paulo hajaribu kuwarudisha tena chini ya sheria. Anawaomba wapinge hao walimu wa uongo na waishi kama alivyokuwa akiishi alipokuwa nao, wakiwa huru katika Kristo na wakiishi kwa imani kwa Kristo peke yake. Sasa kama mwalimu mzuri ambaye amekuwa akitoa mafundisho magumu, Paulo anatumia mfano ili kufikisha ujumbe wake. Anaandika hapa katika mstari wa 22, Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa mwanamke huru. Lakini mwana wa mjakazi alizaliwa kwa jinsi ya mwili, wakati mwana wa mwanamke huru alizaliwa kwa ahadi. Sasa Paulo anazungumzia kuhusu Ishmaeli aliyezaliwa na mjakazi Hagari na Isaka aliyezaliwa na mke wa Ibrahimu Sara, ambaye ni mwanamke huru, na Paulo anawalinganisha akina mama hao wawili na maagano mawili. Hagari anawakilisha agano la Musa lililotolewa katika mlima Sinai. Yeye anaonyesha utumwa wa sheria. Lakini Sara kwa upande mwingine anawakilisha agano jipya linalotoka Yerusalemu ya juu. Paulo anaandika huko ni mbinguni. Yeye anaonyesha ahadi ya uhuru katika Kristo. Sasa angalia hili Paulo anapotumia mfano wake hapa katika mstari wa 28. Anaandika, ninyi ndugu, kama Isaka ni watoto wa ahadi. Unaona, waumini wa Galatia wamepokea ahadi ya wokovu.
Hata hivyo, kama vile Ishmaeli mwana wa Hagari alivyomtesa Isaka, vivyo hivyo hawa walimu Wayahudi wa sheria wanawatesa kwa kweli hawa Wakristo walio huru huko Galatia. Basi wanapaswa kufanya nini kuhusu hilo? Sasa Paulo ananukuu kwa maneno yake mwenyewe maneno ya Sara yaliyopatikana katika Mwanzo saa 21 na madakika 10 kama jibu lake kwao. Hapa ni katika mstari wa 30. Mfukuze mtumwa na mwanawe, kwa maana mwana wa mtumwa hatarithi pamoja na mwana wa mwanamke huru. Kwa maneno mengine, kama vile Ishmaeli alivyomchukia Isaka, alivyomtesa Isaka huko nyuma katika Mwanzo 21, vivyo hivyo waaminifu hawa wa Kiyahudi, hawa walimu wa uongo wao wanawachukia sana waamini. Hawawapendi, wanalitesa sasa kanisa. Na Paulo anawaita waamini wa Kiyahudi vema waadhibiwe na kutumwa nje ya kanisa, watolewe nje ya kanisa kwa sababu hawafundishi na ikiwa hawatatubu mafundisho yao, Paulo anasema waondoe. Sasa haya ni baadhi ya maneno yenye nguvu sana hapa, lakini ngoja niwaambie wapendwa, Paulo anatukumbusha kwamba hakuna nafasi ya maelewano na wale wanaofundisha injili ya uongo ya kushika sheria, kwamba wokovu na kukua kiroho huja kwa jitihada za kibinadamu. Mafundisho kama haya hayawezi kuvumiliwa, italidhuru kanisa, itamvunja moyo Mkristo. Wewe huwezi kuchukua nafasi ya uhuru katika Kristo na orodha ya sheria ambazo kila mara unajaribu kuzishika. Sasa hiyo haimaanishi kuwa sheria ni mbaya kila wakati. Wao wanaweza kukusaidia, wanaweza kukulinda nyakati fulani, lakini hawawezi kukuletea uhusiano unaofaa pamoja na Mungu. Naam, na kwa hilo hatuna wakati wa leo. Hata tutakaposafiri tena, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.